Ndugu mfanyabiashara, karibu katika mfumo wa ZRB wa kutolea risiti za kielektroniki unaojulikana kama VFMS. Mfumo wa VFMS unakuwezesha kufanya mauzo na kutoa risiti kwa kutumia portali ya mlipa kodi au kifaa cha mauzo ama POS device. Jinsi ya kuingia kwenye mfumo wa VFMS kwa kutumia kifaa cha POS. Kwenye kifaa chako cha POS, bonyeza programu ama application ya VFMS. Kisha weka jina lako la utambulisho ama username, weka neno la siri ama password na kisha bonyeza kitufe cha login ama ingia hapa. Sasa umo ndani ya mfumo wa VFMS kwa kutumia kifaa chako cha POS. Video inayofuata tutaangalia jinsi ya kutengeneza orodha ya bidhaa zako za mauzo kwa kutumia kifaa cha POS. Jinsi ya kutengeneza orodha ya bidhaa za kufanyia mauzo ama inventory kwa kutumia kifaa cha POS. Hatua ya kwanza, baada ya kuingia katika mfumo, bonyeza kadi iliyoandikwa stocks ama bidhaa. Kisha bonyeza kitufe chenye alama ya jumlisha. Kujaza taarifa za bidhaa husika, chagua kundi la bidhaa, yaani category, jina la bidhaa hiyo, yaani product item, kisha weka kipimo cha bidhaa, yaani unit of measure. Weka maelezo ya bidhaa yako, yaani description, weka bei ama selling price pamoja na kiasi kilichopo dukani kwako ama quantity. Kisha bonyeza kitufe cha save ama hifadhi bidhaa. Mfumo wetu utazionyesha bidhaa zilizopo dukani kwako ulizozitengeneza ama inventory yako kwa mahitaji mengine. Jinsi ya kufanya marekebisho ya taarifa za bidhaa zako, bonyeza jina ama maelezo ya bidhaa husika. Unaweza kufanya maboresho ama marekebisho kutokana na kipengele husika cha bidhaa hiyo, kama vile jina la bidhaa, yani description, bei ya bidhaa hiyo, yani selling price, ama quantity, yani kiasi kilichopo dukani kwako. Badili taarifa za bidhaa na kisha bonyeza kitufe cha update, yani sahihisha, ili kubadili taarifa hizo. Ili kufanya mauzo, bonyeza kadi iliyoandikwa sales ama mauzo. Kufanya mauzo kwa wateja wa kawaida, bonyeza alama ya jumlisha. Unaweza kufanya mauzo kwa kutumia orodha ya bidhaa zako ama inventory ulizozitengeneza kwenye kipengele cha stocks ama bidhaa kwa kubonyeza kitufe cha inventory. Pia unaweza kufanya mauzo kwa kutumia bidhaa zilizowekwa ndani ya mfumo kwa kubonyeza kitufe cha non-inventory. Tofauti iliyopo kati ya njia hizi mbili ni kwamba kufanya mauzo kwa kubonyeza kitufe cha inventory, bidhaa utakazoziona katika orodha zinatokana na duka lako husika, zikiwa tayari zimewekwa na bei ya mauzo. Faida nyingine ni kwamba mfanya biashara utaweza kufuatilia hisa yako ama stocks yako jinsi inavyopungua kutokana na mauzo unayoyafanya. Kufanya mauzo kwa kutumia bidhaa zilizo ndani ya mfumo, mfanya biashara atatumia orodha ya bidhaa zilizo ndani ya mfumo na atalazimika kuweka bei ya kila bidhaa anayotaka kuifanyia mauzo. Jinsi ya kufanya mauzo kwa kutumia orodha ya bidhaa zako ulizozitengeneza, yaani inventory. Chagua aina ya mteja wako unayohitaji kumpatia huduma ama bidhaa, kama vile walk-in customer, yaani mteja wa kawaida, registered customer, mteja aliyesajiliwa ZRB, na government institution, yaani taasisi ya serikali. Ingiza taarifa za mteja wako kwa mujibu wa mteja huyo. Katika kipengele cha stocks ama orodha ya bidhaa, bonyeza jina la bidhaa. Pia unaweza kutafuta jina la bidhaa Kwa kuandika jina hilo kwenye kipengele cha Search Stocks Item, yaani tafuta bidhaa. Kuongeza idadi ya bidhaa husika, bonyeza tena jina la bidhaa hiyo au ingiza nambari kwenye chumba cha quantity ama kiasi cha bidhaa katika orodha ya bidhaa za kufanyia mauzo. Kupunguza idadi ya bidhaa husika, bonyeza jina la bidhaa kwenye kipengele cha sales ama kipengele cha bidhaa zinazofanyiwa mauzo, au unaweza kuweka nambari katika chumba cha quantity ama idadi. Pia unaweza kuondoa bidhaa katika orodha kwa kubonyeza alama ya kutoa. Ili kuhakiki mauzo yako, bonyeza kitufe cha verify ama hakiki ili kukamilisha mauzo hayo, au bonyeza kitufe cha close ama funga ili kurejea tena kwenye kipengele cha mauzo. Bonyeza kitufe cha upande wa kulia ili kuangalia risiti yako, ama bonyeza kitufe cha upande wa kushoto ili uweze kuchapa risiti yako kupitia kifaa cha POS. Jinsi ya kufanya mauzo kwa kutumia bidhaa zilizomo ndani ya mfumo wa VFMS, yaani non-inventory. Bonyeza non-inventory, kisha chagua sarafu ya kufanyia mauzo yako na kisha chagua aina ya mteja wako. Jaza taarifa za mteja kwenye kipengele cha item ama bidhaa. Chagua jina la bidhaa unayohitaji kuifanyia mauzo. Andika bei ya bidhaa pamoja na idadi ya bidhaa hiyo. Kuongeza bidhaa kwenye orodha, bonyeza kitufe chenye alama ya jumlisha, kisha jaza taarifa za bidhaa hiyo. Kupunguza bidhaa kwenye orodha, bonyeza kitufe cha alama ya kutoa. Unaweza kuhakiki mauzo yako kwa kubonyeza kitufe cha verify, yaani hakiki, ama unaweza kubonyeza kitufe cha close, yaani funga, ili kufanya maboresho ya mauzo yako. Kukamilisha mauzo, bonyeza kitufe cha save, yaani hifadhi, kisha bonyeza kitufe cha upande wa kulia ili kuangalia risiti yako, ama kitufe cha upande wa kushoto ili uweze kuchapa risiti hiyo. Sasa tayari utakuwa umeweza kufanya mauzo na kutoa risiti kwa mteja wa kawaida kwa kutumia POS device. Jinsi ya kufanya mauzo kwa taasisi ama watu waliopewa misamaha maalumu ya kodi kupitia POS device. Bonyeza kitufe cha alama ya mikono ndani ya kipengele cha mauzo ama sales. Ingiza nambari ya msamaha wa kodi ama relief number aliyopatiwa mteja wako kutoka ZRB. Bonyeza kitufe cha check ID ama hakiki nambari ili kuhakiki nambari ya msamaha. Pia unaweza kubonyeza kitufe cha close ili kuhairisha mauzo yako. Bonyeza kitufe cha verify and print, yani hakiki na chapa, ili uweze kumtolea mteja wako risiti ya mauzo. Sasa utakuwa umeweza kufanya mauzo na kutoa risiti kwa taasisi ama watu waliopewa misamaha maalumu ya kodi kupitia POS device. Jinsi ya kutoa ripoti ya mauzo yako kwa kutumia kifaa cha POS. Hatua ya kwanza, baada ya kuingia katika mfumo, bonyeza alama ya menu iliyopo juu upande wa kulia. Shuka chini kisha bonyeza kitufe cha report ama ripoti. Kisha chagua sarafu unayohitaji kutolea ripoti yako. Mfumo wetu utakupatia uwezo wa kuchagua mipaka ya tarehe ili uweze kuchagua tarehe ya kuanzia mauzo na tarehe iliyoishia mauzo unaohitaji kuyatolea ripoti. Chagua tarehe ya kuanzia kwa kubonyeza kitufe cha from ama kuanzia. Kisha chagua tarehe na bonyeza kitufe cha OK ama sawa. Chagua tarehe ya kuishia kwa kubonyeza kitufe cha to ama kuishia. Kisha chagua tarehe ya kuishia ripoti yako na bonyeza kitufe cha OK.
Unaweza kutoa muktasari wa ripoti ama summary kwa kubonyeza kitufe cha Generate Report ama tengeneza ripoti baada ya kuchagua mipaka ya tarehe. Pia unaweza kutoa ripoti inayoonyesha muktasari pamoja na orodha ya risiti za mauzo kwa kubonyeza chumba kilichoandikwa Show Individual Receipt ama onesha risiti moja moja, kisha bonyeza kitufe cha Generate Report ama tengeneza ripoti. Bonyeza kitufe cha Close ama funga ili kughairi machapisho ya ripoti, au bonyeza kitufe cha Print ama chapa ili kuchapisha ripoti ya mauzo yako. Video inayofuata tutaangalia jinsi ya kuingiza wageni ama accommodation katika mfumo kwa kutumia kifaa cha POS.
Lipa kodi, tulipe kodi kwa maendeleo Zanzibar.